Yes, champion, karibu katika siku ya tatu ya 90 Days Game Plan, na leo nitaenda kushare na wewe kuna msemo mmoja amewahi kusema, mtu mmoja amewahi kuulizwa kwamba nini siri ya mafanikio katika biashara ya mtandao, na aliweza kujibu kwa urahisi kabisa kwamba hakuna kitu kinaitwa siri ya mafanikio kwenye biashara ya mtandao, ila kuna mfumo wa mafanikio kwenye biashara ya mtandao. Na huyo mtu aliweza kusuggest vitu viwili ambavyo vikiungana vinaweza kukufanya uweze kutengeneza au kuongeza nafasi ya kufanikiwa kwenye biashara ya mtandao. Na kitu cha kwanza kabisa alizungumzia kitu kinaitwa association, na kitu cha pili alizungumzia environment, kwamba kwa mtu yoyote ambaye anahitaji kuongeza nafasi ya kufanikiwa kwenye biashara ya mtandao anatakiwa kwanza aangalie association. Association hapa anamaanisha watu ambao una interact nao, watu ambao wanakuzunguka, watu ambao unapoteza nao muda mwingi. Wewe umezungukwa na watu wa aina gani? Akasema hivi, angalia watu watano ambao wanakuzunguka. Hauwezi ukawa tofauti na hao watu wako watano. Maanake nini? Maanake ni kwamba utaongea kama ambavyo wanaongea, utaishi kama ambavyo wanaishi, utakuwa na mtazamo kama wao, na kila kitu ambacho utakifanya kitakuwa ni kama ambacho wanakifanya. Kwa hiyo association ni kitu cha msingi sana, na kuna makundi matatu ya watu. Kwa kama unahitaji kuongeza nafasi ya kufanikiwa kwenye biashara ya mtandao, kaa chini, fikiria watu ambao wanakuzunguka, halafu waweke katika makundi matatu na namna ya kudili nao naenda kufundisha. Kundi la kwanza ni watu ambao wanakuvuruga. Yaani mtu ambaye ukutana naye, yeye kazi yake ni kukuvuruga tu. Atakujaza maneno hasi, atakujaza, lengo ni akuvuruge kwenye kile kitu ambacho umefocus nacho. Ni kazi yako kuspend muda mchache sana na hawa watu. Ni kazi yako kulimit ile exposure na hizi distractions, kwa sababu these are people who are distracting you from your progress. Kwa hiyo ni kazi, sio kazi ya mtu yoyote, ni kazi yako wewe kuamua kutotumia muda mwingi na hawa watu. Hawa ni watu ambao wakiwa karibu na wewe, kazi yao ni kukuvuruga, lengo na usiendelee kufanya kile ambacho unakifanya. Lengo ni usipige hatua kwenda mbele. Na kundi la pili, hawa ni watu ambao tunawaita wakatishaji tamaa. Ni watu ambao ukikutana nao, wao wanawekeza nguvu kubwa sana kukukatisha wewe tamaa kuelekea ndoto zako au mafanikio yako. Hawa ni watu ambao unachotakiwa kufanya nao ni nini? Ni kujenga mazoea. Kama ulikuwa una spend nao masaa 8, anza kuspend nao lisali moja. Kama ulikuwa una spend nao lisali moja, anza kuspendi dakika 10 na hawa watu. Na mwisho wa siku ikiwezekana, acha kabisa kuwapa muda hata dakika moja, hata sekunde moja. Focus na kazi zako, kuwa busy. Linapokuja swala la kukutana na hawa watu, usiwape muda kabisa. Na kundi la tatu na mwisho ni watu ambao tunasema who are actively pushing you and encouraging you towards your purpose. Ni watu ambao wao wapo kwa ajili ya kupush wewe, kukutia moyo kuelekea mafanikio au ndoto zako. Hawa ni kundi la watu ambao unatakiwa utumie muda mwingi sana hawa watu. Hawa ni watu ambao wana sifa gani? Ni watu ambao wanakuzidi ujuzi, watu ambao wanakuzidi kipato, watu ambao wanakuzidi mafanikio, watu ambao unatamani kuwa kama wao. Hata kama hawajafanikiwa sana, lakini unatamani angalau kufika hapo walipo. Hawa ndio watu ambao unatakiwa uwapatie asilimia kubwa ya muda wako. Na kosa ambalo hutakiwi kulifanya ni kuweka haya makundi matatu katika ndoo moja. Don't put all these categories in one bucket. Ukihitaji kufeli kwenye kitu chochote ambacho unakifanya, ambacho unategemea kupeleka katika mafanikio, kupeleka katika kutimiza ndoto zako, hebu afanya kosa la kuwaweka hawa watu katika ndoo moja.
Inatakiwa kila mtu muweke kwenye ndoo yake, alafu ishi naye kulingana na ndoo yake. Hiyo ni all about association. Kitu cha pili ambacho kitakuongezea nafasi ya kufanikiwa kwenye biashara ya mtandao au network marketing ni environment. Protect yourself from negative environment. Wewe una kazi au jukumu la kujizuia na negativity, na vitu hasi, mazingira hasi, watu hasi, mawazo hasi, maneno hasi, kila kitu ambacho ni hasi takiwa upambane nacho, lakini utumie muda mwingi sana, nguvu nyingi sana kutafuta mazingira chanya, kama kusoma vitabu, ku attend events, mikutano mikubwa ya biashara, kusoma course za biashara, kusoma vitabu vya biashara na ujuzi, lakini kukutana na watu ambao wanakuzidi kipato, wanakuzidi ujuzi, wanakuzidi, yani unatamani kuwa kama wao, wanakuinspire. Kwa hiyo mazingira ni moja ya kitu ambacho kinaweza kikakuongezea au kupunguzia nafasi ya kufanikiwa kwenye biashara ya mtandao. Takiwa ujikite sana kutafuta mazingira chanya siku zote kama unahitaji kuongeza nafasi ya kufanikiwa kwenye network marketing. Assignment. Nataka nikupe assignment moja au kazi moja siku ya leo, ambayo kazi yako ni nini? Ni ku create good environment. Nataka nikusaidie ku create au kutengeneza mazingira chanya. Nikisema mazingira chanya namaanisha mazingira ambayo yatakusaidia wewe kukua, mazingira ambayo yatakusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mazingira ambayo yatakusogeza wewe karibu na ndoto zako. Na haya mazingira yanatengenezeka kiurahisi. Nenda andika vitu vyote ambavyo unahisi vinaweza kukusaidia kutimiza ndoto zako, vinaweza kusogeza karibu na ndoto zako, vinaweza kukusaidia kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine in a positive way. Alafu ukishamaliza kuviandika, anza kutumia muda mwingi sana kufocus na hivyo vitu, utaanza kuona maisha yako yanabadilika.